Katika mahusiano kuna mambo ambayo ni mazuri kumfanyia mpenzi wako au mwanamke wako au mke wako, lakini pia kuna mambo ambayo sio mazuri ya kumfanyia mke wako au mpenzi wako au mke wako. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo ambayo sio mazuri kumfanyia mke au mwanamke wako au mpenzi wako. Jambo la kwanza, usitengeneze mazingira ili awe na kuogopa. Kuna watu wengi sana bado wana tamaduni zile za kizamani au bado wana mambo yale ya kizamani, wanataka wake zao wao wanaogopa. Kwa hiyo wakati mwingine wanawakelemea, wakati mwingine wanawasimanga, wakati mwingine wanawapiga mpaka na kuwapiga. Sasa ukiwa unafanya vitu vya jinsi hiyo, moja kwa moja utapoteza ladha ya mahusiano na utasababisha huyu mwanamke awe anakuogopa na utasababisha huyu mwanamke awe asikupende bali awe anakuchukia katika maisha yako. Kwa hiyo kuna wanawake wengi sana wa jinsi hiyo huwa wanawachukia wanaume zao. Kwa hiyo huwa hawafurahi, kwa hiyo wanaogopa, lakini ndani ya mioyo yao unakuta wanaongea kabisa wanachuki na waume zao, wanatamani kama waume zao wapate mambo mabaya. Lakini katika mahusiano kitu ambacho unakihitaji kukifanya, hakikisha unampenda. Kumpenda mtu sio kusababisha mtu awe anakuogopa. Jambo la pili, usitengeneze mazingira ili awe anakudharau. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano yako, hakikisha unatengeneza mazingira ili mwanamke wako asiwe anakudharau, kwa sababu ukiwa una tabia ya kumdharau mwanamke wako, unamsema vibaya, unamdhalilisha, hiyo itasababisha naye aanze kukudharau, aanze kukuona kama wewe hufai, aanze kukuona kama wewe haustahili. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kukuta mwanamke alikuwa anakuheshimu pale mwanzo, lakini baada ya muda unakuta mwanamke anakudharau, mwanamke anakutukana kwa sababu tu wewe mwenyewe umemjengea mazingira aanze kukudharau. Lakini katika mahusiano yako hakikisha unampenda mpenzi wako, hiyo itaimarisha sana mahusiano yako.